Double, double. What happened to your certificate? Yeah?
As we speak right now, I don't have them right now at the house. I left them at my home.
There.
Yeah.
New beginning.
Amen.
Umekuwa na challenge. So like unaogelea, used to dream kwa maji mingi. Maji mingi, maji mingi. You should kujiona ukiwa kwa maji mingi. So this is struggle, struggle, struggle. Mara mingi you start this, you don't finish.
Yes.
You start, you don't finish.
Yes.
But I'm seeing you because of your faith, the prayers ambazo una make, ha. Umepasua.
Amen.
I'm telling you, imepasuka.
In the name of Jesus.
So Mungu anakubariki and you are going back there. Mahali walisema you cannot make it, you start Jerusalem.
Yes. Amen.
In Jesus' name. There.
Amen.
So I want you uende pole pole, uende pole pole because umekuwa na dream kwamba Mungu atakutumia.
Yes.
I confirm this true because I'm seeing you holding Bible which has light.
In the name of Jesus. Yes. Yes. Amen.
It has light, meaning this ministry, this gift is from God.
Yeah.
Okay? But you need to be grown slowly by slowly by slowly mpaka umee mabawa ya kuruka.
Yes. Yes. Amen.
Thank you. I'll see you another day.
Hallelujah.
God bless you.
Kwa majina naitwa Nicholas Simba from Mlolongo. Jambo la kwanza amezungumzia ilikuwa mambo na certificate.
Double, double. What happened to your certificate? Yeah?
As we speak right now, I don't have them right now at the house. I left them at my home.
There.
Yeah. Ambayo nilipokea back in high school because of the ministry yenye nilikuwa nafanya shuleni ya mambo na CU department, Christian Union that is. Then I was gifted that certificate. Yeah. The issue is
Yes.
I've been willing to use it to seek for a job and to be honest, sijafanikiwa kuitumia, sijui pingamizi ni kama zimekuwa mingi vile.
Yes. Okay.
Mwanzo mpya.
New beginning.
Amen. Kulingana na mwanzo mpya, nimekuwa kwa maombi sana. Been praying so that God may help me because kulingana na venye najielewa, mi ni mtumishi wa Mungu na huwa napenda sana kumtumikia, na nimekuwa nikijituma sana kwa maombi, kusoma Biblia, kuelewa mambo zake, kufuata teaching zake, vitu kama hizo.
Okay.
Na during the process huwa napatana na ndoto mingi hizo, like hizo za maji, najiona kwa maji, nashindwa kupumua na yeah.
Kwa maji ndani. Okay.
Na sasa nikifanya mahesabu naona kama tu hiyo ni pingamizi vile.
Yes.
Kuna pingamizi zilikuwa na nikajitoma kwa maombi, nikasema lazima I must break these chains, these limitations, because they have been limiting me to do some things.
Yes. Yes.
So nikasema by the name of Jesus I'll make it. So I can see now ningependa kusema mimi nimebarikiwa na kuombea watu ambao ni wagonjwa.
So I want you uende pole pole, uende pole pole because umekuwa na dream kwamba Mungu atakutumia.
Yes.
I confirm this true because I'm seeing you holding Bible which has light.
In the name of Jesus. Yes. Yes. Amen.
It has light, meaning this ministry, this gift is from God.
Yeah.
Okay? But you need to be grown slowly by slowly by slowly mpaka umee mabawa ya kuruka.
Yes. Yes. Amen.
Thank you. I'll see you another day.
Hallelujah.
God bless you.
Ambao wamefungwa na maroho machafu na kuwaweka huru. Hicho nimebarikiwa, huwa naombea sana wanapata huru ya ukombozi.
Ukombozi. Okay.
Ya huwa naombea sana na kwa kanisa yenye nashiriki bado mimi ni kiongozi wa praise and worship and intercessor. Yeah, I do pray many vital roles there. Kitu ya kwanza ningependa waelewe kana kwamba they must understand the roles of God or mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu.
Yes. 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 Yes.
Na ukimuelewa kwa hakika naye atajidhihirisha kwako kupitia dreams or visions, maana yeye amesema tumuombe naye atatujibu.
Yes. Yes.
So kuwahimiza tu ni kuambia tukae ndani ya Mungu, yeye ndo anayetupigania, anajua maslahi yetu, mahitaji ya moyo zetu, na kila jambo tunalofanya tumtumanie yeye.
Yes. Yes.
Kwa hakika ndo Mwokozi wetu, yeye ndo anayetupa, anatujalia kila wakati.